Nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya Zanzibar. Tukiangalia Zanzibar ya miaka ya nyuma na tukiangalia Zanzibar ya sasa, tumekuwa na majibu kamili ya kwamba Dr. Hussein Mwinyi amefanya kazi kubwa na wananchi wote wanamkubali. Ni wachache tu, na hii wachache ni kwamba ni kawaida ya binadamu. Ni kawaida ya binadamu, ni kawaida ya binadamu kwamba hawezi kukukubali wote. Napozungumza hivi kwa sababu tatizo kubwa la visiwa vyetu viwili hivi ama nchi hii ya Zanzibar, tatizo kubwa lilikuwa ni swala la chuki ya kisiasa. Kulikuwa na siasa lakini yenye chuki ya hali ya juu. Baina ya watu wenyewe kwa wenyewe, watu walikuwa wanachukiana. Baina ya Wapemba na Waunguja kulikuwa na chuki ya hali ya juu. Lakini rais wa Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Mwinyi, baada ya kuingia kwanza, jambo aliloliangalia sio tofauti za kisiasa. Jambo aliloliangalia kwanza ni kuwaunganisha wote pamoja, kuwatengeneza kuwa wamoja, kuondoa umimi katika serikali ya Zanzibar. Kuna watu walikuwa mimi ni mtoto wa mtu fulani, ni mimi ni mimi. Hichi alikiondoa, na hichi ndicho kilikuwa ni tatizo kubwa. Ndio maana kulikuwa na msuguano wa vyama vya kisiasa, vyama hivi viwili baina ya CCM na CUF kipindi hicho. Tuliona kwamba kulikuwa na utofauti mkubwa kati ya Muunguja na Mpemba, lakini leo tumekuwa wote ndugu. Leo tumekuwa tukizungumza kauli moja kwa uunganishaji bora wa Dr. Hussein Mwinyi pamoja na mzee wetu dakika za mwisho mzee Maalim Seif aliweza kumkubali, aliweza kukubali anachokifanya. Wengi tumekuwa mashahidi kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa anaviona mzee Maalim Seif akaona kweli hapa ni jambo. Sasa nimzungumzie sana yeye. Nataka nimzungumzie Dr. Hussein Mwinyi. Ameweza kuiunganisha Zanzibar na Pemba, ama Unguja na Pemba. Maana nikisema Zanzibar na Pemba nimeunganisha visiwa vyote viwili. Ameweza kuiunganisha Unguja na Pemba. Ukienda Pemba maendeleo yapo sasa. Walichokuwa nakililia watu wa Pemba miaka yote sasa kimeweza kufika. Tukija Unguja tunaona maendeleo ya maendeleo yanayofanyika ndani ya mji huu wa Unguja. Tunayaona maendeleo yanayofanyika, flyover, mashule, masoko, yani mamarketi makubwa, masoko ya kisasa. Zanzibar ile ambayo ilikuwa inahitajika miaka kadhaa ndio Zanzibar iliyokuwepo hivi sasa. Hata mwanasiasa wa chama cha upinzani anajiuliza, ninakuwa na hoja gani kubwa za kuzungumza kuhusu Zanzibar? Anajua, anaona kabisa wazi kwamba ni kweli mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni, lakini Dr. Hussein Mwinyi amefanya kazi kubwa sana. Na kiu yake si makundi ya kisiasa. Kiu yake ni kuunganisha haya taya makundi ya kisiasa, na yeye anatamani kuishi kwenye 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nina imani wapinzani wengi walio ndani ya chama cha ACT Wazalendo ambao wametoka CUF na wale CUF wachache waliobakia, sio kama hawakubali kazi ya Dr. Hussein Mwinyi, wanaikubali kwa sababu ni mtu ambaye hana chuki za kisiasa kama alivyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Chuki za kisiasa ndizo zilizoturejesha nyuma Zanzibar. Chuki za kisiasa ndizo zilizozitupa sisi nyuma Zanzibar. Ushanifahamu? Visiwa hivi vilishindwa kupatana kwa sababu ya chuki ya kisiasa ya vyama vya upinzani walivyokichukia chama tawala. Lakini yote inatokana na viongozi wenye viti wakuu wa vyama vya Chama cha Mapinduzi. Wana falsafa ipi? Kama tunavyomwona Rais Samia amekuja na 4R, ina maana hataki chuki ndani ya nafsi, anajua madhara ya chuki ya kisiasa. Tunakumbuka mwaka 2002 kilichotokea Zanzibar. Hakuna Mzanzibari aliyependa kitokee kile, wala hakuna Mpemba aliyependa kitokee kile. Lakini hii ni chuki ya kisiasa ambayo ilikuwepo. Haya mambo lazima tuyakumbushe na lazima tuyazungumze. Mzee wetu Dr. Hussein Mwinyi amehakikisha haya yote yasiwepo. Rais Samia amehakikisha haya yote yasiwepo. Wote sisi ni Watanzania, letu ni moja, tunajenga nchi moja. Tunashukuru maendeleo Zanzibar na Pemba tunayaona. Tunaona skuli zilizojengwa Pemba, tumeona skuli zilizojengwa, yani mahospitali yaliyojengwa Pemba, tunaona skuli zilizojengwa Unguja pamoja na mahospitali. Market zilizojengwa Unguja na market zinazojengwa Pemba, na uwanja wa Gombani kama tunavyouona, uwanja wa Amani kama tunavyouona. Sisi kama vijana huwa sio watu rahisi kuunga mkono serikali. Lakini katika kipindi hichi cha Dr. awamu hii ya 8 na awamu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, awamu ya 6, Inaongozwa kuungwa mkono na vijana kwa sababu zifuatazo. Mambo walioyafanya ni makubwa. Kwanza, kuondoa chuki baina ya wanasiasa na wanasiasa, kutengeneza urafiki baina ya wanasiasa na wanasiasa. Watu wanaojua Unguja na Pemba wanajua siasa za Unguja na Pemba zilikuwaje, wanajua 100%. Lakini leo tunashukuru uchaguzi wa serikali za mitaa umefanyika kwa amani, hakuna hata aliyepigwa konzi. Kwa mimi sijasikia kwa upande wangu mimi kama kuna mtu kapigwa konzi kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na matumaini yangu makubwa, Pemba uchaguzi utapita vizuri, Unguja uchaguzi utapita vizuri, na Tanzania bara pia uchaguzi utapita vizuri. Lengo ni nini? Marais wetu hawa wawili wote wanafanya kazi kubwa. Dr. Hussein Mwinyi, mimi nasema kazi umeifanya na kazi unaifanya. Zanzibar imebadilika. Tumekuwa mashahidi, wananchi tumekuwa mashahidi, wabunge wamekuwa mashahidi, kila mmoja amekuwa na mashahidi, yaani kila mmoja amekuwa shahidi juu ya maendeleo makubwa yaliyotokea ndani ya Zanzibar yetu. Mimi binafsi leo sina mengi. Yangu yalikuwa ni kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi. Endelea kutuheshimisha Wazanzibari. Endelea kuheshimisha Unguja na Pemba. Endelea na Daktari Samia pia, endelea kuliheshimisha taifa la Tanzania. Endelea kuliheshimisha taifa la Tanzania kwa umoja wetu na upendo wetu katika mafanikio makubwa ambayo tunayoyatarajia. Niseme kifuatacho. Dr. Hussein Mwinyi, endelea kufanya kazi. Daktari Samia Suluhu Hassan, endelea kufanya kazi. Mimi leo sina la ziada, naomba niishie hapa kwa kuwapongeza. Asanteni mlionisikiliza kwa kunisikiliza.